Itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu,
Ndugu zangu, mgombea ameanza kujieleza, naomba tumsikilize. Naomba tutulie tumsikilize ili tupate fursa ya kumuuliza maswali.
peoples. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa, kwa majina naitwa Mathayo Philip Gekul, ni mwenyekiti wa CHADEMA wa mkoa wa Manyara, lakini ni kijana wa chama. Leo wakati tunaadhimisha miaka ya chama sawa na umri wa mtu mzima, ni kijana ambaye ni product ya chama hiki. Nimelelewa kwenye chama hiki, nimekulia kwenye chama hiki, ninyi mnajua. Nimekuwa diwani wa kata ya Ari, halmashauri ya wilaya ya Babati. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa mkoa. Nimekuwa mgombea wa ubunge 2020 kwenye chaguzi za kiserikali. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, nikiwa kama kijana zao la chama hiki, kwa unyenyekevu mkubwa leo niko mbele yenu kuwaomba ridhaa ya kuwaongozeni ninyi na wanachama wa nchi nzima kwa nafasi ya makamu wa mwenyekiti bara. Na nimekuja kwenu kuiaminisha dunia na Watanzania kwa ujumla kwamba vijana wanaweza, na vijana wakishirikiana pamoja na wanachama wote wanaweza kuleta mabadiliko ya kweli kwenye taifa hili. Ndugu zangu, kama tunavyojua kote duniani mabadiliko yanaletwa na vijana.
Samahani mgombea. Ndugu zangu, utulivu kwenye ukumbi, watu mnatoka sana. Watu wanatoka sana kule juu kule. Tunaomba utulivu kwenye ukumbi. Movement zimekuwa kubwa sana kule, tunaombeni sana. Karibu sana Bwana Gekul.
Peoples. Ndugu zangu, sasa kwa nini mimi Mathayo nimeona nigombee nafasi hii ya makamu mwenyekiti bara? Na kwa nini ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa ni washawishi mnichague mimi na si mgombea mwingine yoyote? Tuna kauli mbiu tunasema no reform no election. Ndugu zangu, mimi Mathayo mkiniamini, kwa kushirikiana na mwenyekiti ambaye mtatupa kwenye mkutano huu, tunatakiwa tuanze kufanya reform. Nitapeleka mapendekezo kwenye kamati kuu ya chama na kwa mwenyekiti ambaye mimi ni msaidizi wake, tuanze reform sisi. Tutaanza reform kwenye kitu kinachoitwa kwenye chama chetu kurugenzi ya sheria. Ndugu zangu, ninyi mnajua mimi nimetoka chini kabisa. Huko chini mwanachama akipata kesi ya masuala ya kiuchaguzi, ya masuala yanayohusiana na chama, na kama bahati mbaya hauna jina kubwa la wanaharakati kuandika free Mathayo ama free fulani, unabaki na hiyo kesi wewe na familia yako. Ili hali chama chetu tuna kurugenzi ya sheria. Nikiwa makamu mwenyekiti wa chama, nitapeleka mapendekezo kwenye kamati kuu, nitamshauri mwenyekiti tugatue madaraka kwenda chini. Kurugenzi ya sheria, mwanachama wetu akipata kesi kule chini, tusichangiane wenyewe sisi kwa sisi, chama kihusike kwenda kumtetea, kwa sababu ni mpambanaji mwenzetu, tumekuwa naye kwenye kazi ya kujenga chama, amepata shida kwenye kazi ya chama. Peoples. Jambo la pili, tuna kurugenzi ya fedha kwenye chama chetu. Jana wajumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu leo tumeona taarifa ya mapato na matumizi ya chama chetu. Tunatakiwa tutengeneze uwazi sawa na uwazi ambao leo upo kwenye mkutano mkuu kwenye swala la kura, hata kwenye masuala ya fedha. Tunacho kidogo, tunufaike wote kidogo. Kazi ya viongozi sisi mtakaotuchagua sio kuja kwenu kulalamikia shida, ni kufikiri kwa niaba yenu wanachama mliotuweka kwamba namna gani tunatoka kwenye shida ambayo tunayo ya ukata wa fedha, tunapata wapi, ili walau ndugu zangu, chama chochote cha siasa wake, makatibu majimboni, makatibu kwenye wilaya, makatibu mikoani, huo ndio uhai wa chama. Kama wa wilaya hawezi kwenda ofisini sababu anatafuta riziki, si tunaweza kumtengenezea mshahara? Tunaweza kufikiri kwa sababu Mungu ametupa vichwa vya kufikiri. Tunaweza kufikiri namna gani tunaweza kumtengenezea walau kaposho ili aweze kufungua ofisi ya chama hata mara chache, mara mbili mara tatu kwa wiki, ili chama chetu kiwe active na tuiane matokeo. Peoples. Jingine, kama nilivyosema, kijana nimegombea nafasi ili kuwashawishi kuunganisha makundi rika kutoka kundi la vijana, kundi la watu wazima, wazee, kuhakikisha tunadai mabadiliko ya kweli kwenye taifa letu. Sisi vijana tuliomaliza elimu ya vyuo vikuu na kuendelea, tukimaliza elimu, serikali haina namna yoyote ya kuconsume hata wale ambao inawakopesha.
Asante mgombea. Asante mgombea, muda umeisha. Ndugu zangu, maswali. Haya, ndugu yetu pale nyuma pale. Hapo. Hapo katikati hapo. Ndio.
Mheshimiwa Gekul, kwanza nikupongeze kwa maelezo yako mazuri. Sasa nataka mimi swali langu, naomba uendelee lile swali ulilolimaliza, swali ulikuwa unaendelea kulizungumzia ili tuweze kulielewa.
Sio swali hilo.
Swali langu.
Naomba pewe mtu mwingine hapo. Halo, mpatie huyo hapa katikati hapo.
Ndugu mgombea umakamu mwenyekiti, kwa majina naitwa Sebastian Polepole, katibu wa jimbo la Shinyanga mjini. Naomba nikuulize swali. Mimi ni muumini wa kutunza mali za chama mahala popote ninapokuwa ofisini, nje ya ofisi. Chama hiki kimekuwa na rekodi ya kuwa na rasilimali vitu. Ukienda kwenye ofisi za kanda utakuta gari zimekufa miaka mingi, vitu ambavyo havina uhai vinatulilia. Sasa wewe makamu mwenyekiti, kama utapata hiyo nafasi, utatumia juhudi gani kuwezesha hivyo vyombo ambavyo waliokuwa madarakani wameshindwa kuvimaintain, hata vilivyoibiwa hawajawahi kutuambia vimeenda wapi? Na wewe utakapokuwa kwenye hayo madaraka utawasaidiaje pia makatibu wa majimbo hata kupata usafiri wa pikipiki?
Jibu swali kaka.
Peoples. Ndugu zangu, ndugu yangu mgombea, na kushukuru kwa swali zuri. Chama chochote cha siasa ama taasisi yoyote ili iweze kufanya vizuri lazima iwe na vitendea kazi. Nimetangulia kusema kwenye maelezo yangu ya awali, Mwenyezi Mungu ametujalia vichwa hivi tufikiri, na tunachaguliwa kuwa viongozi ili tufikiri. Ninyi ni mashahidi. Jana tumesikiliza taarifa ya fedha hapa, tumesikia uchakavu, tumesikia matengenezo, hatujasikia magari mangapi yametengenezwa. Kwenye uchakavu tumesikia kuna fedha zimetumika. Uchakavu wa nini? Mimi na wewe hatujui. Naomba niamini, naomba kura yako ya ndio, na niwaombe wote ambao mko kwenye ukumbi huu mniamini, mnitesti kwa miaka 5, tutakwenda kufufua yale magari na Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa sababu tuna wadau, tuna washirika wanaweza kutuchangia, watu wenye nia njema na chama hiki na watu wenye nia njema na mabadiliko. Tutawashawishi na tutaandika proposal mbalimbali kuwaonesha tuna mpango gani wa kukiendesha chama, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye mabadiliko kama hatuna vitendea kazi vitakavyotufikisha kwenye mabadiliko. Na kuahidi tutafanya hayo, mimi kushirikiana na wewe pamoja na makatibu wa majimbo, walau hata kwa jimbo, hata kapikipiki kamoja. Ndugu zangu, inawezekana. Viongozi tunatakiwa kuwapa ninyi majibu, sio kuja kuwalalamikia. Naomba kura yako, hayo yanawezekana, niamini kwa miaka 5. Peoples.
Pale mwanzoni kabisa pale.
Makamanda Peoples. Kwa majina anaitwa Joseph Emmanuel Salum, ni mwenyekiti wa wilaya ya Iramba. Ndugu mgombea, naomba nikuulize swali. Chama chetu katika misingi yake kinakataa rushwa. Je, wewe unachukia rushwa? Asante.
Peoples. Mimi naichukia rushwa gizani, naichukia rushwa kweupe. Naichukia rushwa kwa sababu gani? Mimi ni kijana, siwezi kuwalaza wajumbe 1300, siwezi kuwapa posho, ila na sera na maono ya kuwapeleka nchi ya ahadi ambayo tunatumainia. Nisipoichukia rushwa, tutaua future ya vijana hawa ambao wanaibuka kwenye chama hiki. Kwa hiyo kamanda na mpiganaji, mimi nikuhakikishie, mimi ni kati ya watu ambao wanachukia rushwa. Najua ndugu wajumbe wa mkutano huu, na niwaombe niamini, twendeni kwenye reform ambayo tunaisema tukaifanye nje, tuanze kuifanya ndani kwetu kwa kukataa rushwa. Maandiko yanasema huwezi kusema jichoni kwako kuna boriti jichoni kwa mwenzako, wakati jichoni kwako kuna kibanzi. Naombeni mniamini, kwa miaka 5 tutakwenda kufanya mabadiliko haijawahi kutokea. Peoples.
Umemaliza, omba kura alafu amoja sime nani pale ilikuwa matatu. Omba kura kwa sekunde kadhaa.
Peoples. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu wa chama, kwa unyenyekevu mkubwa niko mbele yenu. Mimi ni kijana wenu, naombeni mnitume kwa miaka 5. Vijana ukienda hata kwenye misiba ndio wanachimba kaburi kwa sababu tuna nguvu. Vijana ikiwa na maandiko, sisi tuna nguvu. Naombeni mniamini, na nguvu ya kiakili na nguvu ya kimwili na kwenda kuwatumikia. Nitakuwa mwepesi wa ninyi kunituma. Naombeni kura zenu za imani, nikawe makamu mwenyekiti wa chama bara.
Asante sana.
Peoples.
Asante sana. Ya unaruhusiwa kwenda. Unarudi kule ndio kuwa. Mheshimiwa, tumemaliza nafikiri hawa nani? Nafasi ya mwenyekiti sasa.